Unaneng'eneka, eh? Unawashwa komwe ka school basi.
Aya.
Majini tuko sita. Majini tuko sita. Ai. Majini tuko sita. Majini tuko sita. Ai. Majini wanakuja, majini wanakuja.
Bibi we, mimi naitwa Jini Maimuna. Nimetokea zangu huko baharini beach Kidimbwi. Nimekuja hapa bibi, nimekuja kuwasaidia matatizo yenu, sawa eh? Haya, mimi narudi zangu ujinini. Narudi zangu ujinini baharini beach Coco huko.
Ai. Nadhani mizimu na majini umewasikia. Fanya kama ulivyoagizwa. Ole wako ukosema shariti na kupelekea moto live kilingeni.
Mimi kwa majina naitwa Deogratias Mwakatobe, kwa jina la sanaa naitwa Mwakatobe na ni mwigizaji. Yeah.
Umeanzia wapi sanaa yako?
Sanaa yangu mimi sanaa yangu ni tangu utotoni. Nimeanza nayo, lakini kwa kuwa naipenda sanaa na nini tangu niko nyumbani Mbeya, basi na nikafanya mchakato wa kuja huku Dar es Salaam ili kupambana na maisha ya sanaa, na Mungu anabariki, naendelea kupambana.
Okay, katika kumbukumbu zako unakumbuka ni movie gani ya kwanza ambayo umewahi kuicheza?
Zamani ndo nilikuwa na hesabu movie, lakini yani zilizofikaga zaidi ya 30, 35 kuendelea mbele, nikawa sasa sifikirii, nikawa na shoot tu movie nafanya na nini, lakini ni movie nyingi sana nimefanya.
Tumekuona upo kwenye Big Boss ya Clam Vevo. Unaizungumziaje tamthilia ya The Big Boss?
Tamthilia ya The Big Boss kwa ujumla naizungumzia ni tamthilia kali nzuri na ni tamthilia pendwa hapa Tanzania na pia hata nje ya mipaka ya Tanzania na sehemu zingine nyingi sana wanaipenda Big Boss. Ni tamthilia nzuri.
Wewe ndio ulichagua kucheza sini ya kichawi au ilikuwaje mpaka tukamwona Mwakatobe kwenye sini ya uchawi?
Sini ya uchawi ni kwamba nilipangiwa character. Niliambiwa Mwakatobe utapita humu. Director Clam Vevo kaangalia kaona wewe utapita humu, kuna njia hii na hii, fanya hichi. Basi kusema kweli Clam Vevo ni mtu kama ambaye anaona mbele, yani kama ana maono, akisema hichi bwana tukifanya hichi kitapendeza zaidi na tukifanya hivi, na ni kweli tunafanya kitu kinakuwa kitu.
Mimi nataka nijue mchakato wa The Big Boss walivyokupata mpaka watu wanakuja kukuona kwenye The Big Boss. Mchakato ulikuwaje mpaka wewe kufika hapa?
Kwa mchakato wa The Big Boss mpaka kuja kunipata mimi, upande wangu wa sanaa nilikuwa kidogo nishayumba, nishafeli, kwa hiyo nilikuwa niko zangu Mbeya nimetulia. Basi mwisho wa siku yeye akanitafuta akaniambia tufanye kazi, lakini nilimwambia kwamba mimi huku na mazingira mengine naangalia ukurasa mwingine wa maisha. Akaniambia wala hata usijali, mimi vitu vyote nitakuwa na clear. Kiukweli nilikuwa kwanza siko tayari kurudi kwa sababu nilikuwa najua nikirudi tena Dar es Salaam nitayumba. Lakini alikuwa ni mtu ambaye ananipa moyo, bwana rudi na nini.
Okay. Sanaa iliwahi kufanya ukayumba kimaisha?
Yeah.
Kivipi?
Kwa upande wa mapato ilinifanya nikayumba kidogo. Kama unavyojua kazi zetu za sanaa, hata wasanii wadogo wadogo wenyewe wanajua wanaowaso sasa hivi, unakuta mtu unapambana, labda una kipaji unajua. Kwa upande wangu mimi nilikuwa napambana na nilikuwa kipaji ninacho, kilipa kazi nafanya na nini, lakini unakuta mtu anakupanga, anakwambia bwana tufanye kazi. Tunafanya kazi, baada ya hapo kuna kiasi kitapatikana ambacho nitakugaia.
Kwa sasa hivi una mkataba na Clam?
Ya, niko chini ya Clam na mambo yanaenda.
Labda utudadavulie kidogo na mkataba wa miaka mingapi, masuala ya kimkataba na malipo imekaje?
Hiyo ni siri ya kazi. Ni siri yetu ya kazi, tupo tunapambana. Kikubwa tu tarajieni kazi nzuri.
Yaani kwa mwezi haipungui milioni 2 na kuendelea.
Hiyo ni siri ya kazi, siri ya kazi. Na kwenye malipo siangalii sana kwa sababu kila siku hela tunashika na kila siku tunapata hela, kila siku vitu viko vingi sana vya kufanya. Kuna watu wana Twitter tufanye show, kuna watu wengine ni hivyo kama mashabiki, unakuta mtu kapendezwa tu na kazi, basi anaamua tu kututunuku, maisha yanaenda.
Kwa unavyoangalia unaona Big Boss inakupeleka wapi? Kwa unavyoangalia ni maono ya mbele.
Yaani nikiangalia kwa Big Boss, Big Boss inanipeleka mbali sana. Na sio kunipeleka tu, kwanza imenivusha kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Namshukuru Mungu na pia namshukuru Clam Vevo kwa kunivusha daraja ambalo nilishafuta, nilikuwa sidhani kama sanaa itanilipa. Lakini sasa hivi napata pesa, sijategemea kama nitashika hata dola ambazo kwenye nani, kwenye tasnia nikashika dola au nikashika hela nikashika nini. Lakini sasa hivi napata pesa, nafanya harakati zangu za maisha. Namshukuru.
Big Boss haijaisha mpaka hapa tulipo, mafanikio gani umeyapata kwenye Big Boss?
Mafanikio ni mengi. Ni mengi. Sasa hivi na kiwanja. Nataka nipambane pambane tu, nadhani kwenye mwezi wa kwanza hivi huo unaokuja nianze kujenga, na Mungu akijalia naweza nikapambania pambania kidogo hata tupate usafiri, kwa sababu yani nashindwa hata kutembea kwa mguu saa nyingine nashindwa kunini. Kwa hiyo zoezi la kujenga nitalifanya kwenye mwezi wa kwanza hivi, lakini swala la usafiri nadhani soon tu naweza nikapata usafiri kwa ajili, unajua unaweza ukatembea sehemu unashangaa watu wanakuita wana nini hivyo, kwa ajili ya kuepuka vitu vidogo vidogo.
Haujawahi labda kupigwa kwamba lichawi hao ndio wanaotuangia?
Hapana, hapana. Kwenye swala la nani la kucheza kama mchawi kama mganga, hapana. Uwaga mimi nikicheza napewa ile character naivaa, lakini nahitaji yule anayeangalia aenjoy, afurahi, sio anaangalia akahuzunika. Ujue kila kitu ni ubunifu. Zamani ilikuwa mtu akicheza kama mganga au akicheza mchawi unakuta anatestiwa au anafanyiwa vitu vibaya. Ni kwamba Watanzania hawajaelewa nini maana ya sanaa, baadhi ya watu wengine. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa anajua huyu anafanya kazi, huyu anapambana. Sasa ni vipi ili kumuelewesha? Nikabuni kwamba ili aelewe, ajue, ngoja nifanye kitu cha tofauti. Unakuta naigiza kama mchawi, ndo naweka kama vile vionjo.
We mchumba tu, Zuchu tu wewe.
Umeona?
Nitakupelekea moto.
Kwa hiyo mtu akiangalia hata kama ana lake jambo, akiangalia kwanza anafurahi, ana enjoy. Umeona? Hata kama anataka kufanya kitu kibaya, roho inamsuta. Umeona? Na sisi wenyewe tukifanya vitu kama hivi tunamwomba Mungu, Bwana Mungu tusaidie. Sisi ni vijana tunatafuta riziki, tunapambana. Basi Mungu anatuongoza na mambo yanaenda. Kikubwa ni kupeana support, kupeana company. Hichi tunachokifanya ni moja ya kutangaza tasnia.
Gari umezungumzia kwamba unataka kununua gari, gari ya ndoto yake, gari ya ndoto yako ni ipi?
Yaani gari ambayo mimi ninaiwaza sana, ninaifikiria ni Harrier. Kuna Harrier moja hivi nyeusi inaitwa Harrier matako ya nyani hiyo. Hatari hiyo.
Mtazamaji wa Wananchi TV, huyo ndo Mwakatobe. Sasa tujue kwa upande wako wa familia, umeoa, labda una watoto wangapi?
Mimi kwa sasa sijaoa, bado niko single na sina mtoto. Bado napambana na seti mazingira, maisha yakishakaa sawa ndo nitafikiria swala la kuoa na vitu vingine.
Kwa maombi yanaruhusiwa?
Kwa sasa hivi napambana.
Unataka kwenda kumiliki hali ya matako ya nyani, tunaruhusiwa kuja kuleta maombi?
Sasa hivi napambana. Unajua ukishamiliki kama hiyo hali ya matako ya nyani sawa sana umeoa. Sababu kila siku uweke mafuta, mwisho wa siku itakuwa vipengele, labda gereji wapi wapi, sawa sana na umeoa. Nakumbuka kuna jamaa wangu mmoja, yeye alikuwaga na mkewe. Alafu akanunua gari. Kwa hiyo hela nyingi sana akawa anatupia kwenye gari. Yule mwanamke akawa anamsahau. Sasa mwanamke akawa analalamika. Mimi siku hizi unipe hela za matumizi, unipe hela za nini za nini, na kwa vipengele.
Okay.
Umeona?
Ni sini gani kwenye Big Boss ambayo wewe umeikubali, ambayo yani kila ukaa yani unaisema hii nilifanya vizuri kuliko sini zote ambazo tumeziona kwenye Big Boss?
Sini ambayo naikubali kwenye Big Boss ni sini moja hivi ambayo siku hiyo nani Akram yuko makaburini, alafu mimi nikamtokea. Nilivyomtokea nikamwambia nakuona unanengeneka makaburini, unawashwa eh? Una hamu ya kukunwa. We mchumba tu, Zuchu tu wewe. Kwa hiyo alafu nikamwambia kwamba na siku zako za kufa zinakaribia. Akaniangalia na pia akanipiga kimbola nikadondoka chini. Basi ile sini nikiangalia na fly na enjoy.
Yale maneno yapo kwenye script au ni ubunifu wako tu?
Ni kwenye script, ila kuna maneno mengine kama vionjo ni ubunifu wangu.
Support sasa kutoka kwa wazazi na ndugu zako ikoje?
Kwa upande wa ndugu wananisapoti baadhi, lakini baadhi ya watu wengine kwa sababu sisi kwetu wengi ni walokole. Kwa hiyo mambo haya ya kinani kuigiza hivi na nini hawapendi. Ila ni kazi kama kazi zingine, tunapambana, mambo yanaenda.
Wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu.
Kwa hiyo tunaamini siku moja tutakuona Mwakatobe kwenye vazi la uchungaji au
Mi karakta yoyote napiga. Karakta yoyote, ukitaka mchungaji napiga. Napiga mchungaji vizuri tu.
Katika jina la Yesu tunakwenda kuvunja nguvu za giza. Horika na bosaika na boraika, mapepo yanatoka. Mathayo buku mstari wa jelo hadi wa Msimbazi, nao unasema waacheni watoto wa kike waje kwangu, kwa maana ufunguo wa geto ninao mwenyewe. Oh, glory, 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 glory.
Mtazamaji wa Wananchi, huyo ndo Mwakatobe ambaye anakuja anafanya vizuri sana kwenye tamthilia nyingi, lakini tamthilia The Big Boss kama ndo imekutambulisha sasa, imekurudisha kwenye industry. Sasa tutegemee nini kwa mambo yanayokuja? Tutegemee nini kutoka kwako?
Tarajieni vitu vizuri, tarajieni vitu vitamu ambavyo vinakuja kutoka kwa Clam Vevo, tajiri, Big Boss. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, mtaenjoy, mtafly.
Neno la mwisho sasa ambalo unamwambia Clam ni lipi? Nikupe nafasi ya kuongea naye.
Nani?
Clam, unamwambia neno gani ambalo unatamani yani umwambie ili watazamaji wa Wananchi TV waone wewe ukimwambia hayo maneno Clam, ni neno gani?
Neno la mwisho nalomwambia ni kwamba asikate tamaa, aendelee kupambana na awe na moyo huo huo wa huruma, moyo wa kusaidia watu, moyo wa kupambania watu, kwa sababu ni watu wachache sana katika tasnia hii ya filamu. Yaani watu ambao kama mimi nawaona kwenye tasnia ya filamu ya kusaidia watu, wa kwanza alikuwa ni Kanumba, wa pili tumeletewa Zawadi, tumeletewa kama Neema, tumeletewa Clam Vevo. Umeona, tuko naye na anatusaidia, anatupambania, majambo yanaenda. Baadhi ya nchi zingine mpaka South Africa, wapi, Kenya, Uganda, wengine mpaka wako Marekani wanamtafuta, wanahitaji kufanya kazi, kufanya nini. Yaani ni kitu ambacho tumepewa kama zawadi. Basi hii karama tuliopewa tuitumie vizuri. Ni jambo tu la yeye mwenyewe kutulia na kufanya mambo yake vizuri. Tunamwombea Mungu.
Mimi nataka umwambie mtazamaji kwa Kinyakyusa, chogo kama mwiko kwa Kinyakyusa.
Kwa Kinyakyusa chogo kama mwiko. Kipengele hapo. Kinyakyusa kidogo nimekiacha kwenye chaji nyumbani.